Wizara ya Utalii nchini TFC leo limefanya kongamano la kuhamasisha washikadau katika sekta ya utalii na hoteli kuhusu fedha zilizotolewa na serikali kwa minajili ya kupiga jeki sekta hiyo iliyoathirika pakubwa na janga la korona. Kongamano hilo lilifanyika mjini Mombasa kama anavyotuarifu Mariam Mwacharo.
Wakiongozwa na katibu mkuu katika Wizara ya Utalii Safina Kwekwe, washikadau hao walionyeshwa jinsi ya kufanya maombi pamoja na kuelezwa matumizi ya fedha hizo zilizonuiwa kufanya marekebisho katika baadhi ya hoteli kutokana na athari za msambao wa virusi vya korona nchini.
One of the support is towards refurbishment of facilities and reorganization of business operations. And therefore, we are in the coast of Kenya, purposely to meet with stakeholders in the tourism industry to, first of all, let them know that this support is there for them. And secondly, to engage with them so that we can be able to know the challenges that they're facing. Because remember, this is a region that has been suffering even before COVID. There was already a lot of downturn in terms of tourism in the region because of the advisories that were mainly targeting the coast of Kenya.
Mwenyekiti wa shirikisho la utalii nchini Muhammad Hersi aliomba idara ya utalii pamoja na shirika la utoaji fedha hizo TFC kuzingatia utoaji wa fedha pia kwa kampuni za usafiri wa watalii nchini, kwani ndizo zinazowezesha usafiri wa watalii hao katika hoteli kote nchini.
But Madam PS, this is mainly targeted mainly to hotels. I think we need to come up with a mechanism where you can also consider tour operators. Tour operators are also hurting. They also have infrastructure from motor vehicles, from workshops. There are many things. So we need also to consider them because these tour operators are the ones who are feeding the hotels, and that's the first contact that any international guest will have.
Naam, tukiachana.